Ajira kwako Mtanzania, ajira kwako unayestahili. Basi moja kwa moja tunakusogezea ajira ambayo imetangazwa hivi karibuni mnamo tarehe 14 mwezi wa 12. Ajira hii hapa ikawa imetangazwa kwa wewe ambaye unastahili. Moja kwa moja basi karibu sana ili nikupe maelekezo kuhusiana na ajira na jinsi gani unaweza ukaomba hiyo kazi ambayo unaitaka. Kazi yenyewe bana ni ya udereva na nafasi ziko tatu. Basi hizo nafasi zinahitajika kwa wale ambao wanastahili, wenye leseni pamoja na kuhitimu kidato cha 4. Sasa kama unakuwa umehitimu kidato cha 4, basi moja kwa moja uwe na ufaulu wa masomo mawili. Nazungumzia Kiswahili na English, nazungumzia Kiswahili na English. Kwa hiyo wewe ukiwa na ufaulu huu hapo, pia ukiwa na leseni ambayo utaisoma hapo kupitia description yangu hapo, basi inaendelea tu kuwapa maelezo ambayo yatakuwa yanaeleweka kabisa kwamba uwe na leseni ambayo ni ya daraja la pili, basi na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na gari ambazo unazoenda kuendesha, nazungumzia sasa hapo ni gari aina ya ICoT. Ehe, nadhani kwa nyinyi ambao mmesoma udereva najua tayari mnafahamu maana ya ICoT ni gari za aina gani. Kwa hiyo wao wanahitaji zaidi watu ambao wana uwezo wa kuendesha hizo gari tena kwa ubunifu zaidi. Nazungumzia weledi mzuri, anazungumzia uwe katika standard ambao unastahili. Basi moja kwa moja wewe ambaye unastahili unaweza ukafanya maombi, na kikubwa ndo hicho hapo ambacho kimelengwa. Pia uwe na uwezo, anazungumzia experience yako, uwe na muda angalau kwenye udereva angalau mwaka mmoja. Kwa hiyo wewe kama ni Mtanzania ambaye unakuwa umesha kizi vigezo kama hivi hapo, kwa hiyo unaweza ukaingia hapa, nazungumzia kwenye description hapo chini ya video pameandikwa description. Kwa hiyo utakuta maelezo yote ambayo yanahusiana na kazi hii hapa, na nimekuwekea linki kabisa kwamba wewe ukishafika kwenye hii hapo linki, basi ubonyeze tu hapo, utakuta apply, unaomba kwa njia ya mtandao hata bila kufika. Basi maelezo yaliyopo kwa sasa ni kuhusiana na swala zima la nini la huu kazi, nazungumzia hii kazi. Sasa hii kazi bwana imetolewa tarehe 14 mwezi wa 12 na inafungwa, na nazungumzia ku apply sasa hapo kwenye kuomba, basi inafungwa tarehe 27 mwezi wa 12. Hivyo inahitajika zaidi uchukue muda na kuanza kuomba wewe ambaye una vigezo, na nafasi tukumbuke ni nafasi tatu tu. Kwa hiyo hapo utashuka kwenye description utakuta maelezo yote, sifa zote ambazo zinastahili kwa wewe ambaye unaweza ukafanya hiyo kazi ya udereva. Basi shuka hapo, angalia hiyo description vizuri, pia pitia vitu vyote ambavyo nimekupangilia hapo, sifa zote ambazo zinazohitajika, basi fanya ku apply ili upate kazi yako nzuri kabisa ambayo ulikuwa unaitafuta kwa kitambo kirefu. Basi hapa ndo umefika. Basi fanya kusubscribe nao, nimekuletea reaction, nazungumzia, nimekuletea mambo fulani hivi ambayo yanahusiana na wewe kujikwamua katika maisha. Nazungumzia kazi, ajira ambayo imeonekana hivi karibuni. Basi wewe subscribe hapo ili usipitwe na ajira zingine ambazo zinakuwa zinajitokeza. Sisi tutakuwa tunakuletea matukio hayo ili uone apply moja kwa moja. Sisi tutakuwa tunakuwekea description kama hivyo, basi una apply moja kwa moja, tumekuwekea link hapo, basi na mambo yanakuwa mazuri zaidi. Basi gonga kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe, pia taa notification, na maanisha gonga kibatani chekundu ili mambo fulani hivi yanakuwa mule mule. Basi fanya kuomba nao wewe kama una leseni, kama uko vizuri zaidi kutokana na maelezo ambayo yapo kwenye description, basi apply nao utapata kile ambacho unastahili. Hii ndo M6 Media. Asante.